Wama nailu lmatalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghillaba wamastasa ala qaumin manalu idhil iqdamu kana lahum rikaba. Dunia inavyokwenda si wakati tena wa imamu kuvaa kanzu mbovu. Unakuja na koti limetoboka kama unafuga nyuki, si muda huu. Kuna wakati hali ilikuwa ngumu, hakuna jinsi tuvae hivyo, lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala maendeleo yanapatikana. Makoti unaiona inapendeza, kila mmoja hapa kapendeza, mpaka mheshimiwa meya wa jiji Kumbilamoto anamelemeta, Mzaramo huyu. Haikuwa kazi rahisi mtu kutoka huko Msanga Ngongele kuvaa koti kama hili. Tunakwenda mbele, mheshimiwa meya. Wama nailul matalibi bitamanni, kamwe. Wanajua wenyewe mahijazia mbele imetiwa babu za ila litaakidi madhumuni aljumla. Wama nailul matalibi bitamanni, kamwe kamwe haikuwa mtu kufanikiwa malengo yake kwa kutamani tamani na kuwazawaza tu, hapana. Walakin tukhadhu dunya ghillaba ghallaba, lakini dunia mtu anafanikiwa kuipata kwa kupambana, kwa kustruggle. Sasa unapoiangalia na fikra hizi, Mtume kaja kutufundisha aina alkhalalu, kasoro, kila kitu Uislamu upo, kasoro yetu iko wapi? Matumizi mabaya ya neno mpango wa Mungu, ndipo tulipofeli hapo na kwenda kukaa kwenye matumizi mabaya ya neno mpango wa Mungu ndio unatufelisha, tunalitumia vibaya. Nguzo ya sita katika nguzo ya imani, wal imanu bil qadari, tunatumia vibaya. Hatutaki kujishughulisha. Kapanga Mungu bwana, Mungu akitaka nitatajirika, hataki basi. Unatajirikaje ujishughulishi? Ndoto za Alinacha katika kitabu cha Abu Nuwasi kuna hadithi ya Mlima Dole. Kuna hadithi ya mtu anaitwa Mlima Dole. Yaani wenzake walivuna sana akaumia, mwakani na mimi nitalima. Mvivu mmoja. Ilipofika mwakani alipiga jembe mbili, kiuno kinasema hapa kwa kuwa ndio siku ya kwanza hamna wasiwasi, kesho nikianza sasa mpaka pale. Ilipofika kesho jembe mbili, lakini bado siku, nikianza sasa hapa mpaka pale, mpaka msimu unakwisha, robo eka hajapata. Hadithi ya Mlima Dole. Wama nailul matalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghillaba wamastasa ala qaumin manalu. Kamwe